Chui all the way kutokea kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby au WCB Wasafi inayomilikiwa na Star Diamond Platnumz ambaye kwa sasa amepiga kambi kule nchini South Africa kwa muda wa siku 5 kwa ajili ya kuandaa albamu yake mpya ambayo itatoka mwaka huu wa 2021, ambapo Rayvanny amejitokeza front na kumjibu Star Harmonize Konde Boy, na hii ni baada ya msanii Harmonize kutamba kupitia akaunti zake za social network akijinadi ya kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kuweka rekodi ya kufikisha views 100,000 chini ya lisaa limoja. E bana, kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Ecristboy_tz. Bana, siku ya jana ya Aprili 23, 2021, bana, msanii Harmonize Konde Boy ambaye ni bosi wa lebo ya Konde Gang alirelease mashine yake mpya au ngoma yake mpya inayofahamika kama Attitude, ambapo ni ngoma ambayo msanii Harmonize alirelease audio na audio ikapata mapokezi makubwa sana, ambapo ngoma hiyo ilifikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 44, na hivyo Harmonize kuandika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa Afrika Mashariki kufikisha views wengi chini ya lisali moja kupitia audio ya ngoma yake ya Attitude, akivunja rekodi ambayo iliwahi kuwekwa na Star Diamond Platnumz kupitia ngoma ya Wa kwa kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya lisaa limoja. Na baadaye msanii Harmonize akaja akarelease video ya ngoma ya Attitude alomshirikisha msanii Hbaba kutokea kipande cha Roxy jijini Mwanza, adheni akimshirikisha mkali Awilolongomba all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Aliporelease hiyo video kupitia akaunti yake ya YouTube yenye subscribers zaidi ya milioni 2. Of course ngoma hiyo ikafanikiwa kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55. Hiyo ilikuwa ni video. So kiukweli audio pamoja na video kwa pamoja zikapata mapokezi makubwa, na baadaye Harmonize akaibuka sasa kupitia official page yake ya Instagram pamoja na official page ya Konde Gang akijinadi ya kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kibongobongo kufikisha views wengi kwa muda mchache kupitia audio pamoja na video, akimaanisha kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 44 kwa upande wa audio, lakini pia upande wa video ikafikisha views 100,000 ndani ya dakika 55. Na of course kitu hicho kwa upande wa lebo ya Wasafi Classic Baby pamoja na wale mashabiki ambao wamekuwa wakisupport lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby kwa namna moja au nyingine hawakupendezwa na yale majigambo ambayo Star Harmonize of course aliyefanya baada ya kupata new record katika career yake ya muziki. Na baadaye watu wakaibuka na posti wakiposti ya kwamba msanii pekee ambaye ameweka rekodi ambaye haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote kwa hapa Afrika Mashariki, wakamtaja mwanamuziki Diamond Platnumz, akiweka wazi kwamba alifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8. Lakini pia wakaja mtu kama Rayvanny akajitokeza na kupitia akaunti yake ya Instagram akaja akaposti video ya ngoma ya Tetema pamoja na video ya Nora Fatehi aliyomshirikisha Rayvanny inafahamika kama Pepeta, ambapo ngoma zote zilifanya maajabu kwa muda mchache. Kwa upande wa ngoma ya Tetema, Star Rayvanny Vanny Boy amemchana mtu mzima Harmonize akisema kwamba yeye ndo msanii pekee tukiachana na Diamond Platnumz, ambapo ngoma yake ya Tetema ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 17. So kwa Harmonize rekodi kama hiyo bado hajaifikia. Lakini pia akaeka wazi kupitia ngoma ya Nora Tei alomshirikisha inayofahamika kama Pepeta bana, ilipata watazamaji milioni 4.5 ndani ya siku moja. Hiyo ilikuwa ni teaser tu na ilikuwa sio ngoma official. So Rayvanny anabaki kujinadi ya kwamba rekodi kama zile bado hazijawekwa na msanii yoyote kwa hapa Afrika Mashariki kufikisha views milioni 4.5 kwa siku moja kupitia ngoma ya Pepeta. Of course watu wameona kwamba lile beef lao kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize of course kwa sasa hivi bado linazidi kupamba moto. Unaweza kuona sababu ambavyo Harmonize anatamba na mwisho wa siku Rayvanny anaibuka na kumjibu Star Harmonize. Na mpaka this time ninavyokuambia, ukipita huko katika mitandao ya kijamii of course kumekuwa na ushindani mkubwa, baadhi ya timu zikimsakama msanii Harmonize na kumcheka kwamba ngoma leo release Attitude sio ngoma kali, lakini pia haijafanya maajabu kama ngoma za wasanii wao ambao wapo ndani ya lebo ya Wasafi Classic Baby. Na kiukweli this time kama anavyokusanua mambo ni mengi, peji kadha kadha zimekuwa zikirushiana madongo, zikisema hivi zingine zikisema hivi, na yote ni dhahiri ya kwamba ule ushindani wa uliokuwepo kati ya niweza nikasema Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, watu wanataka kuhamishia kwa Harmonize pamoja na Rayvanny, ambapo mpaka this time wawili hao hawaongei. Kama unavyojua issue ambazo siku za hivi karibuni zili happen, kila mtu anazifahamu, na mpaka this time ninavyokusanua Star Harmonize of course alifungua mashtaka kipande cha Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo alimshtaki mtu kama Rayvanny pamoja na wenzake, ambapo kesi yao bado inafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi na tujafahamu mwisho wa siku kesi hiyo itaishia wapi. So maelewano ya msanii Harmonize pamoja na Rayvanny V Van Boy mpaka this time hayako vizuri, na ndio maana tunaona mstaa kama Harmonize anatamba na kuweka wazi sababu ambavyo anafurahi kwa ngoma yake kupata mafanikio makubwa kwa muda mchache na huenda hakutarajia. Lakini upande wa pili ambao ni lebo yake mama ambayo ilimtoa kimuziki, wao wakizidi kurushiana naye madongo na kumjibu ya kwamba asiendelee kutamba na kujinadi, wakati wao kule upande wa pili ndio huaga wanafanya maajabu kama hayo, na bado Star Harmonize hajavunja au bado hajayafikia. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hizi drama ambazo zinaendelea this time za kushindana views ngoma kwa ngoma pale katika mtandao wa YouTube, ambapo Wasafi wakijinadi ya kwamba wao ndo vinara wa kupiga views wengi kwa muda mchache, huku Harmonize akijinadi ya kwamba yeye ndo star namba moja kupata views wengi kwa muda mchache? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.